Customer, kuna watu wanazaa alafu wengine wana give birth. Zuchu ali give birth, customer. Wewe ulizaa. Hey, uliona hiyo?
Diamond na Zuchu tumewafungulia mashtaka, tunawafuatilia, haiwezi.
God have mercy upon us.
Zuchu.
Ndio.
Ah. Umeona vile watu wanamtembelea hospitalini na maua?
My friend, let me tell you, mi hata si maua, mi ni hizo pesa.
Hivi tu wameweka mpaka inaitwa nini hiyo nini ya kuchangia hela hiyo?
Kabakuli hivi.
Kabakuli hivi kachupa chupa hivi ya kuweka hela.
Wanatoa wapi hizi hela?
Uliona Omi anafanya hivi tu, Ommy Dimpoz.
Na hii hela inakuwaga hela ya showbiz ama ni hela ambayo kikweli kweli inatolewa?
Eh? Hapana. Ni yes, kikweli kweli inatolewa madolari.
Inatoka Kenya? Can that happen?
No, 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 ni ngumu. Ah, ni ngumu.
Hata hapa Kenya
Wewe unasema hata kutolewa. Mtu kwanza kuonesha kwamba mke wake amejifungua. Hizo tabu.
anaficha
Anaficha. Sasa hivi unaonesha tu mkono kama mkono kameshika babake hivi ama mama yake hivi.
ama tu kale kamguu
E, kala kama kamguu ama socks.
kametolewa hivi kwa kale kashol.
Kametolewa hivi kidogo kwa kwa shawl hivi. Kidogo tu. Ndo watu hatuoni mengine.
Mama
Yana imagine vile Zuchu aliwekwa box na Diamond.
na Diamond.
Unajua ni kama Harmonize alijaribu kuingia na ile Zuchu akasikia akasema hapana. Hani! Hani! Kidogo Diamond akasema "Ah, sumba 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 langu haujui. Baada ya kumkumbatia Zuchu hivi akamwambia ejiangalie, ejishushe, ejiangalie, jishushe. Mimba. Sasa ni asali tu kwa hiyo hospitali. Hani! Hani! Kidogo kidogo nyuki waingie kwa hiyo hospitali waume mtoto.
We Tanzania.
Aha.
Tanzania ina raha yake special.
Ina raha yake.
Ina raha yake special.
Hey.
Yeah.
Ni ile showbiz inakuwa Tanzania by the way wako level tofauti.
Wako tops.
Wako tops. Roho safi.
Sasa hawa wameamua kabisa kuipeleka.
Ndio to another level.
Yani it's not just viewing the baby but it's business now.
It's business now.
Wow.
I'm very sure hata sai products sasa wanaingia. Hata nurse mwenye ako on duty hiyo atoki hospitali.
We?
Heri kabisa akose usingizi lakini akae hapo kwa hiyo ward ya Zuchu.
Sasa na hizi hela zote zitaenda wapi?
Eh? Sasa si za mtoto sasa. Mtoto atafunguliwa account kwanza ya Instagram, afunguliwe kama ka TikTok, alafu sasa account ya hela. Waanze kudeposit hela. Watu waseme tupatieni hiyo account jamani, tumwekee mtoto wetu pesa.
Aya, hebu tu.
Diamond na Zuchu tumewafungulia mashtaka, tunawafuatilia. Haiwezekani mtoto wenyu awe the richest baby girl in the world kwa siku 3 peke yake. Sisi watu wazima tumestruggle miaka, mimi nina miaka mingi natafuta maisha, sijakuwa bilionea. Haiwezekani mtoto wa siku 3 awe bilionea mbele yangu. Zuchu na Diamond wapelelezi kutoka Canada tayari wako Tanzania, wanazungumza na ubalozi na serikali yenyu, mtakamatwa hivi karibuni. Diamond, umejifanya sana, hautaki kutoka hospitalini. Kazi yako ni kuchunga, kutega hela. Umetega hela ukiimba tu tia hela. Oh, mwana kakua, mwana kakua. Diamond Platnumz, tunakufuatilia wewe na Zuchu na kesi imefunguliwa. Haiwezekani mtoto mdogo Sanura, kwani sisi hatuzai watoto? Yaani siku 3, 3 days old baby girl awe the most richest baby girl in the world. Hii haikubaliki, haikubaliki. Kesi imefunguliwa, lazima tukufuatilie. Afu aliyenifurahisha ni Rayvanny. Yaani hapa naona big one na big two, wasanii wakubwa hawapimwi kwa maneno na hit song, wanapimwa kwa mfuko. Rayvanny alikuwa anamwanga, anasema lazima tujaze cup, tia hela. Lakini Diamond Platnumz na Zuchu, nyinyi tunawafuatilia, lazima mkamatwe leo.
So guys, Zuchu amezaa na mimi nakwambia ni kama kuna competition ya kwenda kumwona na kuona mtu atabeba nini. Nakwambia watu wanakuja huko na flowers, mpaka kuna mahali Diamond alisema ati watu wasikuja na flower aje kuwa nyuki. Yaani nakwambia watu wanakuja huko, kila mtu lazima afike.
Yani I'm telling you, everybody anaenda kuona Zuchu, huyu anabeba flower. Yani imekuwa kama show off tena. Hata huwezi acha msichana ahil na amani. Yani nakwambia kama sahii Esma Plaza amekuja na keki inatoshana kama mlango. Sijui ataikulia wapi. Keki inatoka hapa mpaka huko juu. Watu wamebeba keki, wamebeba flowers. Yani msichana ana mpaka nikasema hii naye show off imekuwa too much. Hiyo ni mapenzi ama ni show off?
Mimi naona mimi
Hata usiona hiyo ni show off. Wewe unaonaje hiyo mama?
naona poa sana.
Unaona poa sana.
Na babu Dota nimwagia maji hapa Dota.
Alikumwagia maji wapi?
Sasa alafu alafu ananifanya ananikuma hivi.
Nani?
Wewe.
Lakini sina unapenda kuingilia Dota. Yaani kila kitu Dota Dota. Ndio huyu. Kila kitu Dota Dota. Dota, unaingilia kwa makosa yenye hata si yako.
Ona mimi apaka ananifanyia hivi. Apaka ananifanyia hivi, my God.
Oh my God. Anyway, mimi nakwambia hiyo show off kila mtu.
Hivi tu. Alafu anafanya
Na kila mtu akienda paka anabeba kameramani. Lazima umake sure umeonekana umeenda kuona Zuchu.
alafu tena
So anyway, sijui kama atatoka hospitali hata mimi niteremke hivi Friday.
hapa anafanya hivi. My God.
Wakenya tumpelekee nini? Sababu pia ametuentertain, tumpelekee nini? Tuwatishe, tuoneshe Tanzania hiyo yao ni shadow.
Ananifunza.
Tuoneshe hiyo yao ni shadow. Tuwapeleke, tumpelekee nini? Gachagua.
Ni kama Tanzania iko na showbiz fiti kutushinda. Hebu mwangalie tu hiyo room yenye Zuchu amezalia, yenye ako na mtoto wake, vile imepambwa. Mi sijaiona kitu kama hiyo hapa Kenya, mi sijawahi iona. Alafu watu wanakuja na pesa, wanawamwagia mapesa mapesa mingi mingi. Mi sijaiona. Sijawahi iona. Hata mi nimeshtuka jamani, nimeshtuka sana. It's a beautiful thing. Lakini kwa wasanii wetu mi sijaiona, hata wale wenye wanasemanga wako na do, mi sijawahi iona. I'm so happy for Zuchu. I'm so happy for Diamond. Like, hey, it is just good. But si nyinyi pia wasanii wa Kenya mfanye kitu kama hiyo pia. It's a beautiful thing actually. Watu wanakuja na kupatia do. Yani room imejaa maua, yani inakaa tu garden. Yani it's just hey.
Customer, kuna watu wanazaa alafu wengine wana give birth. Zuchu ali give birth customer. Wewe ulizaa. Hey, uliona hiyo pink kwa room? So all in all, I have to come to your rescue. Hata wenye wanavaa wako na right. Customer, si ujaze, ona, jaza room yako na hizo hata hapo juu tuwekele. So nikaona hii, si inaweza jaza pink customer. 350 350, 350. Kila mtu apewe roses. Kila mtoto. Sasa hii ni ya wenye wanazaa. Wenye wana give birth, una give birth kwa garden kwa sababu ilikuwa garden. Unajua niliona Rayvanny akikuja nikashindwa hiyo maua yote. Alafu alimrushia hivyo kwa sababu hata yeye aliona ai ai, lakini pia hakuwa na theme. Uliona ya Rayvanny ilikuwa maua ya red na Diamond I think alikuwa anataka ya red, so aliwekelea hapo. But all said and done, there are people who give birth, then there are people who wenye wanazaa. Mimi na wewe niamini, tunazaaga. Huyo ali give birth. Sasa nataka kuona venye atatoka hospitali, niko hapo. Alafu saa ingine nangojea ni ya Pera na Jevis. Huko hiyo iko Nigeria, mtu wangu kama ushikanishi. Iko Nigeria. Hiyo nayo kuna watu wanafanya harusi na kuna watu wanafanya wedding. Kudweke ngwire, that was a wedding. Yako ndio ilikuwa harusi customer. Nakwambia hata Kenya kama hiyo hatuwezi ona. No, we cannot. No, it is good to be honest. But I'll tell you how we can cover the maroon. Tukaribie kitu kama hiyo customer. Mimi naitwa Shiko, I'll always come through for you. But did you give birth? Ama ulizaa?